Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo Alikiba, kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ukitoa mama, wewe ni mwigizaji na uko kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, lakini pia kuna tasnia ya Bongo Flava. Juzi kati kuna baadhi ya mambo yalikuwa yametokea baina ya msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mama, una lipi ambalo unaweza kushauri vijana wako kwenye muziki huu kwa haya malumbano ambayo yamekuwa yakiendelea? Tumemsikia Harmonize wakati anatoka nchini Marekani, kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa amezungumza wakati yuko airport na mambo yakawa mengi. Mama, toa neno lolote kwa vijana wako. Naamini Patrick naye ni mtoto wa kiume, labda baadaye atakuja kuwa msanii. Unatarajia nini kisitokee kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Nikizungumzia kwa upande wa hao vijana wetu wawili, siwezi kuzungumza sana kwa sababu sina uzoefu sana wa hivyo vitu, lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema watu wanapokuwa katika hali kama hiyo, wao ama washabiki wanadai kuwa ndo mziki unapanda, ama kama ni kwenye movie ikitokea hivyo movie ndo inapanda. Kila mtu anataka kujua kesho kitaongelewa nini, kesho kitafanyika nini, labda kwa upande huo. Lakini kwa upande wa kiubinadamu sio kitu kizuri. Vizuri watu washikamane, watu waelewane, mwisho wa siku endapo Mungu atamwita mmojawapo, kusiwe na sintofahamu. Kama huyu ameshaondoka sasa, huyu tutaona itakuwaje, au huyu ndo kasababisha na nini? Huwaga vinatokea vitu kama hivyo. Vizuri watu wawe kwenye mashindano ya kimziki au ya kikazi, lakini wawe katika ufamilia zaidi, kama walivyoanza waendelee hivyo. Mimi ni mzazi, napenda watu waelewane, sipendi watu wakwazane.
Ukiwa kama mama ambaye upo kwenye tasnia ya Bongo Movie, hilo unalichukuliaje kwa upande wako?
Nalichukulia vizuri kwa sababu ameona mchango wetu. Sanaa tumeanza muda mrefu, lakini kulikuwa kuna vitu bado vilikuwa havijawa sawa. Kuanzia alipoanza kuondoka marehemu hayati Mheshimiwa Magufuli, yeye amekamata tena kijiti na wanatoka katika nafasi nzuri kama marais wengine wote waliokuwa wamepita, wakati tayari sanaa imeanza kuwa iko juu Tanzania. Kwa hiyo mama, hicho anachokifanya sasa hivi ni kutupa heshima sisi wasanii, kwa sababu duniani msanii ni mtu ambaye anaheshimika sana na mwanamichezo, na wao ndio huwa wanaitangaza nchi kwa urahisi zaidi. Sisi ndio tunaifikisha ujumbe kwa urahisi zaidi pia.
Sawa. Mama, upo kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana. Unafikiri kwa nini sasa hivi design fulani inaonekana kama mimi upande wa Bongo Movie unalegea legea, watu wamehamia sana kwenye tamthilia? Kwenye tamthilia kuna jambo gani muhimu mpaka watu wameonekana kama kuihama Bongo Movie?
Mimi naweza nikasema yote ni kitu kimoja, kwa sababu wanaofanya tamthilia au tunaocheza tamthilia ni wale wale, ila kila kitu kina msimu wake. Mwanzoni kabisa wakati sanaa inaanza Tanzania kulikuwa na tamthilia kama mnakumbuka. Hata mimi nilicheza Hukumu ya Tunu, nilianzia hapo. Baadaye ndo zikaja hizi movie. Baadaye tena tumerudi kwenye tamthilia, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo mabadiliko ni jina tu kutamka kama hii ni tamthilia, hii ni movie, na ule urefu wa tamthilia ulivyo, na movie ni kazi ya muda mfupi. Tamthilia ni kitu kizuri kwa sababu kinaajiri watu wengi na ndio maana kinaendelea kukua. Movie inaweza ikachukua watu wachache. Kwa kuwa tamthilia inaajiri watu wengi, bora tustiki kwenye tamthilia ili wengi tupate ajira. Yes.
Yes, Patrick ni mtoto wako na ameonekana kuwa nyota na alionekana na kuhusishwa na baadhi ya wanawake. Labda kuna mwanamke yoyote ambaye Patrick ameshawahi kukuletea nyumbani akasema mama huyu sasa ni mkwe wako?
Hapana, hajawahi kuniletea na hawezi, kutokana na maadili, jinsi ninavyomlea, jinsi ninavyomwelimisha, kwa sababu mimi sio mama wa mjini sana. Mimi ni mama wa kawaida sana, naweza nikasema hivyo. Na ninapokaa na watoto wangu huwa nawafundisha. Haruhusiwi yeye kuniletea mimi msichana wake, na wala sitaki kumjua, kwa sababu huyo msichana atakuwa ni mtoto wa watu. Je, wazazi wake wanafurahia hicho kinachofanyika?
Nikimlea katika maadili ya kusema niletee huyu niletee huyu, bado nitakuwa nawakosea wale mabinti, kwa sababu wazazi wao wanagharamika labda kuwasomesha au kufanya chochote. Kwa hiyo namlea katika maadili ya kuwa soma kwanza, utakapokuwa na familia na nyumba yako utaleta wanawake, utafanya unachotaka. Sasa hivi wewe bado ni mtoto kwa sababu uko nyumbani kwangu. Kwa hiyo muhimu usome. Najua hivyo vitu vipo, lakini atavifanya huko nje ya nyumbani, sio mbele ya macho yangu.
Watu wamekuwa wakimuhusisha Patrick na mwenzake Jennifer kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanapenda kuona labda Patrick pamoja na Jennifer wanakuja kuwa mke na mume. Naamini labda mama, ya mambo utakuwa umeyasikia. Kwako wewe, mtazamo wako, watu jinsi wanavyohisi, wewe unapendelea pia ama unaona hautaki itokee hii kitu?
Siwezi kupanga chochote kwa sababu hata ndoa inapangwa tu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wanashangaa kwa nini huyu mke wake huyu, hawajui kama Mungu ndio anapitisha vyote. Lakini kwa upande wa Patrick na Jennifer, kila mmoja niliwahi kumuuliza kivyake, wakasema sisi tukiingia kwenye mapenzi tutapotea, kwa sababu tukigombana katika mapenzi ina maana hii Patrick na Kanumba itakufa moja kwa moja, lakini tukibaki kwenye undugu tutadumu na watu wataumia vichwa kutaka kujua ukweli uko wapi. Kwa hiyo sisi hatuna mambo hayo. Mpaka Patrick anasema mwenyewe nikiona video vizuri rafiki zake Jennifer namwambia Jennifer hapo vipi? Anasema na yeye kuna mtu akimfukuzia nikimuona na hela namwambia Jennifer usikubali, yani hivyo.
Umaarufu ni mzigo wa mwiba. Wewe umeishi nao kwa muda mrefu sana, umekuwa nao, lakini pia mwanao akiwa katika umri mdogo pia ameupata. Kuna changamoto nyingi sana ambazo Patrick anakutana nazo. Wewe kama mama, ni kitu gani ambacho kila siku tunamuhusia Patrick? Bwana Patrick, mfanye hivi, tukifanya hivi, tukienda out hivi utakuja kupotea kabisa.
Yani najikuta kama nitarudia tu maneno. Kwa sababu umaarufu, ukitaka uendelee kuwa maarufu lazima uwe na heshima. Na lazima umheshimu kila mmoja. Usibague watu, usalimiane na kila mtu, upime huyu na mimi tunaendana. Ukiona tabia zake zinazungumzwa vibaya unajiepuka naye ili ubaki kwenye status nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema Watanzania ndio wanatujua zaidi kuliko ni sisi wenyewe.
Umaarufu wa Patrick ulishawahi kumpa changamoto gani na mwisho wa siku labda akaweza kujisikia vibaya? Yaani changamoto gani ambayo isha kumkuta Patrick wakati ni superstar hivi mpaka baadaye mwenyewe akatamani, "Ah, kwani nimekuwa star," akajuta kuwa superstar?
Labda anapokuwa shule anaweza akafanya kosa wakati yuko shule la kawaida tu, lakini kuna wengine wakachukulia huyu anafanya kwa sababu ni maarufu. Hiyo ikawa inamkwaza watu wakiwa wanamsema katika mtindo huo. Lakini kuna faida nyingi ambazo amezipata. Matatizo ni madogo, changamoto ni ndogo, faida ni kubwa, kwa sababu anaheshimika, anafahamika na watu, na yeye anajitahidi kutunza hiyo heshima yake kutokana na watu jinsi wanavyomchukulia, kwa sababu kama nilivyosema, mlezi sio mimi. Walezi wa Patrick ni watu wa nje ya mimi. Kwa hiyo na sisi kama wazazi tunajitahidi kumwambia ajichunge, ajilinde.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.